Karibu sana, my name is Manu. And of course hapa hivi niko na Chief Sangwenya. Karibu sana.
Naam, shukrani.
Alright, tuanze, tunaona by election zina happen Kenya, lakini specifically tunataka tuende ya Western ya Malava.
Huko ndio nyumbani.
Huko ndo nyumbani. Tupatie opinion yako.
Mimi ningependa kuambia watu wa Malava kwamba saa hii hakuna mtu hapendi serikali. Hakuna mtu hapendi serikali. Hata Gachagua anafikiria usiku na mchana venye atachukua hii serikali. Uhuru ndio huyo alikuwa kwa serikali president, lakini tena halali anafikiria serikali. Kalonzo anafikiria serikali. Hakuna mtu afikirii serikali, kila mtu anapenda kuwa ndani ya serikali. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia watu wa Malava, the best way wa vote in mtu anaitwa David Ndakwa, because huyo mtu sasa ni candidate wa serikali, na akishaingia ndani ya serikali ndiye atatuma sasa mazuri kwa ground. Hii vyama mwenye nasikia ati chama ati kama hii ya nini ati hii ya mbolea ati DAP, kale siyo chama, ile ni watu mikora mitatu walikutana tu kwa busa, ile ni Busa Club. Hakuna pahali itapeleka watu. Kwanza kale kachama kenyewe kako na njaa. So the only way I can advise watu wa Malava wachukue huu mtu anaitwa Ndakwa very seriously. David Ndakwa wamchukulie very seriously.
Ni wa UDA?
Hakuna mtu apendi serikali, hakuna mtu apendi serikali. Nobody mwenye anachukianga serikali. It is only that
Hebu tuambie kwanza chama ngapi ziko? Kuna DAP, kuna UDA.
kuna DAP na kuna UDA, hizo ndio zinabombea, lakini UDA ndio inabombea. Haka kengine nakaona kanaitwa DAP kanacheza cheza hapo kama fulu, lakini mimi najua chama pale ndume ni UDA. Ndume ni UDA na ndiye imebobea pale. Kwa hivyo mimi na advise watu wa Malava, chama cha UDA, huyo candidate wa UDA, huyo ndio candidate mwenye ataweza kuwaokoa peke yake, hakuna mwingine.
Okay.
Ni mtu amekuwa minority leader pale county assembly, akakuwa MCA. Kwa hivyo rekodi yake iko kwa ground, na kama rekodi yake kwa ground, mpaka akaona sasa wacha hawa watu sasa niwahudumia kwa National Assembly, ni mtu anaweza.
Okay, anaitwa David.
David Ndakwa, David Ndakwa ni mtu anaweza kabisa.
Alright. Aha. Tuingie, lakini ukiangalia kama Western, politics in Western, unaweza tuambia the way forward about politics in Western?
The politics of Western right now it is lying in the hand of one Papa Francis Atwoli and Musalia Mudavadi. Whether you like it or not, it is just lying in the hands of two people. Well, we had also Raila Amolo Odinga because you cannot write him off in the Western politics. Lakini sahi amepumzika. But sahi sasa nduma ambao tumebakisha kule Western, ambao watatupanga kule Western, Francis Atwoli and Musalia Mudavadi.
Na Tawe movement.
What is Tawe? Tawe kukataa. Kuna wewe unakuja kutuambia tukatae serikali. How? When watu wa mlima wamekuwa kwa serikali more than 3 seasons. Lakini tena wanatafuta kurudi kwa serikali. Alafu wewe hata onja serikali, unasema Tawe, unakataaje? You are a fool. Watu waache kutumia Waluhya vibaya. Watu wawache kutumia Waluhya vibaya.
So Natembeya hana say.
Sei gani? Ya washughulike na mambo ya Trans Nzoia. Kama Trans Nzoia imemshinda ajiuzulu, akuje national. Wewe huwezi kuwa uko na mzigo wa nini wa devolution na tena unang'ang'ana na national. How? Tunataka watu wa Trans Nzoia watuambie amefanya nini.
Okay.
Yes.
Na two terms ni constant.
Two term remain constant for that matter. Two term remain constant. Na mtu asidanganye pahali popote. Mtu asidanganye pahali popote. Ruto miaka ni 10, tukifikiria aende 10, tena tuliwaza aende 10. Na mimi ninaona kwa hii miaka imebaki ngapi? Imebaki 2 ama 3 hivi. Hii dual road, usimuone imeanza dual road ya kwenda Kisumu ina connect Salgaa na Kapsabet, Kakamega.
Okay.
Sasa unafikiria atoke kama haijaisha? SGR walisema Januari inaanza, atoke kama haijaisha? Dual carriage ya kutoka Kisumu mpaka Busia atoke kama haijaisha? It is only a fool, a fool, eh? Fool mwenye atafikiria ati sasa Ruto atoke. Na wacha nikwambia watu wa mlima wameshiba. Wameshiba.
Na wanadanganya watu wenye wako na njaa. Kama Wakamba mimi nawahurumia sana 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 Wakamba. Mpaka hata unania anawekewa barabara kwenda mpaka kwa nyumba yake.
Nani?
Kalonzo.
Kalonzo.
Alikuwa anatembea kwa vumbi.
So Ruto amelonjia barabara.
Ruto kama anaweza kusaidia Kalonzo, sasa wewe unakataa kuingia.
Thank you so much.